Dogo zangu, samahani kwa kuwachelewesha.
Abe, Hamna shida.
Nimekuja na hii hapa mboga, pokeeni basi hata mgeni. Hawa ni wadogo zangu. Kwa hiyo huyu hapa ni wifi yako.
Sawa.
Na huyu hapa ni shemeji yako, sawa? Nenda kafanya cha mazingira hata kuandaa chakula huko, sawa?
Ah, wifi karibu.
Asante.
Kaka ukaenda wapi?
Kuna mizunguko yake.
Sawa. Nenda kamsaidia dada yako kupika kule, sawa?
Sawa.
Niambie, kwa hiyo ulisema ukifika nyumbani utaniambia.
Kuna kaka nilikutana nao. Walikuwa wanamtafuta mtu. Na huyo mtu nishawahi kumuona hapa kijijini. Sasa ndo wakaniachia picha yake, wakaniambia watanipatia hela nikimpata.
Inaonekana huyo mtu ni wa muhimu sana kwao.
Na picha yake ndo hii hapa. Sasa mbona umebadilika ghafla, shida nini?
Hii picha ni ya mdogo wangu. Ndio ambaye tumetoka kumuulizia hapa kaenda wapi. Hao watu walikuwa ni wangapi?
Walikuwa wawili.
Wameelekea wapi?
Wameelekea mjini.
Haya, nitakukuta na wifi zako hapa, sawa?
Basi sawa.
Hello?
Hey, hello brother.
Niambie kubwa.
Safi, mambo vipi?
Tunamshukuru Mungu.
Ile zoezi lotuagiza huku tumeshalikamilisha.
Vipi, mmeshamkamata huyo mpuzi?
Huyu mjinga tunaye hapa.
Basi mimi namuhitaji nimuone.
Unasema?
Namuhitaji nimuone huyo mtu anafananaje.
Sawa sawa, nakuletea.
Hakikisha unamfikisha nyumbani hapa.
Haya, haina shida, tuko pamoja bro.
Haya.
Kaka, ipo juisi. Kaka. Please, tunaweza kuongea?
Bila shaka unaweza kuongea.
Kaka, mimi nampenda sana Kevo. Kwa msimkamate.
Sijakuelewa. Umesema kwamba?
Kaka, siwezi nikalea mimba hii bila Kevo.
Hivi wewe mtoto una changamoto gani kwenye kichwa chako? Yaani kitu gani ambacho unakifikiria kwenye kichwa chako mpaka sasa hivi? Yaani badala uwaze elimu alafu unaniambia kwamba unampenda Kevo. Unampenda Kevo kwa misingi gani? Yaani kwa sababu gani? Hivi wewe umerogwa wewe eti? Hivi humu ndani kumbe tunaishi na kimburu bila kujua eh? Sasa nisikilize. Iwe mwanzo na mwisho kusikia jina la Kevo kwenye nyumba hii. Nitakufanya kitu kibaya. Nitakufanya kitu kibaya wewe. Mpumbavu mkubwa wa shetani. Kwanza toka hapa. Potea mbwa wewe. Shenzi. Shenzi kabisa. Mtu niko na mambo yangu, napanga business zangu humu, alafu unakuja kuniletea tena jina mtu ambaye ameshanivuruga kwenye kichwa changu. Na mpango wa kuniua. Njoo niue basi. Pumbavu. Ah.
Penzi, nimerudi.
Yaani baby nilikuwa nimekumisi.
Kweli uko umenimiss?
Yaani siku zote nilikuwa mpweke hapa mtaani, watu wananicheka eti umeniacha.
Sikia nikwambie, mimi nilienda bushi kufuatilia michongo, si unaelewa harakati zangu, ili nikirudi tufurahi.
Kweli?
Ulinimiss kweli? Kweli? Chumba si. Wow, sasa sikia. Bro inakuwaje?
Kwa hiyo hiki ndicho mnachokifanya hapa, si ndio?
Bro inakuwaje? Kama kaa.
Kama kani. Wewe hichi ndio unachokifanya huku na watoto wa watu.
Sikiza basi.
Shikamoo kaka.
We kazi yako kuwatoa huko watoto wa watu, unawaleta huku kwenye mashamba ya mahindi, unakuja kuwalaghai, si ndio?
Amna, sio hivyo.
Wewe mdogo wangu unajua mimi natumia gharama ngapi?
Umeelewa vibaya.
Wewe potea.
Umeelewa vibaya bro.
Unajua mimi natumia gharama ngapi kwa ajili ya mdogo wangu?
Umeelewa vibaya bro.
Wewe unanichukuliaje kwanza? Wewe unanichukuliaje?
Umeelewa vibaya bro.
Mdogo wangu ujue zara hizo mimi si mind au vipi? Wewe nenda nyumbani nimalizane kwanza na huyu.
Sikujua kama mwanafunzi bro, sikiliza. Sikiliza bro.
Unajua kwa hiyo hiki ndio cha kufanya kwa watoto wa watu. Sasa wewe nataka uwe onyo na fundisho.
Amna bro, mimi sikuelewa kama ni mwanafunzi. Samee mwanangu, samee bro.
Nikusamee vipi?
Samee.
Wewe utakuwa fundisho kwa wengine afu utawaambia kwa hiki kilichokukuta.
Amna bro, amna bro, unisamee.
Mdogo wangu kumbe unanichukulia poa.
Amna.
Eh? Nakwambia hivi, yani tutapokutana na wewe mtaa huu nakiwakisha mdogo wangu wewe unijui. Sasa nakwambia hivi, naanza nawe namalizana na huyu. Nyesi mnanichukulia poa, baridi. Wewe naye huko yani utakubali.
Dada samahani.
Bila samahani.
Dada, habari zenu?
Salama.
Samahani kwa kuwasimamisha hapa.
Bila samahani.
Kuna ndugu yangu nilikuwa namtafuta. Si mnaweza kuwa mnamfahamu?
Au simfahamu.
Kwa kweli simfahamu kakaangu.
Kikweli nimezunguka sana kumtafuta, kila anayemuulizia anasema amfahamu.
Pole kakaangu, kaza moyo utampata. Jaribu kutembea tembea, mtaa ni mkubwa huu. Utampata. Pole.
Asante.
Kaka, mtafutaji huwa achoki. Jikaze tu utampata ndugu yako.
Usikate tamaa. Bye.
Safari njema.
Na kwenu pia. Kaka samahani.
Hey, vipi wewe?
Kuna ndugu yangu nilikuwa namtafuta, sio unaweza kuwa namfahamu?
Ndugu yako wewe?
Ndio.
Huyo ndugu yako huyo?
Huyu ni mdogo wangu kabisa, ni ndugu yangu.
Sasa sikia, hii ndio michongo yangu. Wewe una shilingi ngapi?
Yaani mimi kikubwa nimuone tu ndugu yangu. Nikishamuona hatuwezi tukashindana. Maana mimi mwenyewe hapa ni mgeni, nimekuja nimemtafuta sana, kila anayemuulizia amfahamu.
Haina noma. Shilingi ngapi we? Kikubwa ni hela.
Kuhusiana na pesa usijali. Ila mimi nikimuona tu ndugu yangu mimi nitakupatia pesa, sawa?
Ni uhakika?
Mimi naomba tu unisaidie kwa hilo, kama kweli unajua alipo, unisaidie kwa hilo.
Fresh, twende nikupitie hivi ni kuescort nikupeleke basi.
Haya.
Haina noma.
Rafiki yangu, vipi kuhusu shule? Shule mimi naenda kama kawaida.
Mimi mwenzio ndio hivyo tena. Nampenda Kevo kuliko shule.
Kwa hiyo umechagua mapenzi kuliko shule.
Kwa uelewi nini hapo? Mapenzi na shule wapi na wapi?
Lakini rafiki yangu, shule ni muhimu.
Eti muhimu. Yaani hebu ifikiria kwanza. Mapenzi na shule. Huoni kama yani kuna tofauti pale?
Mwenzangu, si nimefumaniwa?
Tena.
Yaani wewe acha. Yaani hapa nilipo, kichwa changu hakipo sawa. Sielewi mwanaume wangu ana hali gani huko.
Ni sijui kapigwa kavunjwa, ni sijui yupo sawa, yani sijui na sidhani kama yupo sawa.
Umefumaniwa na nani?
Na kaka.
Kumbe ni wale wale.
Unanicheka tena.
Bolangu mimi hapa nitaolewa. Vipi kuhusu wewe?
Asa hapo kuna ubora gani wewe? Wakati bora hata mimi mwenzangu nimefumaniwa tu. Wewe je, na mimba juu?
Hichi ndio kigezo cha kunipeleka kwenye ndoa.
Asa hiyo nao ni sababu shule naenda kama kawaida na bwana simwachi.
Ah, tule.
Sikia.
Ndio.
Mazingira ndio nimeshakufikisha kama unavyoona ndio hapo hivi kwenye huo mjengo.
Ah, ndio hapa. Nashukuru sana kwa msaada wako kaka.
Shika sasa picha yako nitoe maokoto yangu hapo.
Hapa.
Oya ndo nini mwanangu? Hebu acha dharau basi bro, nimepoteza time yangu, nimetoka na wewe kule. Mimi najua unanipa hela 300, saa 300 inanisaidia nini mimi?